Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu unayenifuatilia sahihi. Hebu acha tusome kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya pili, sura ya kwanza mstari wa pili na watatu. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nizungumze juu ya maisha, aidha ya mafanikio au maisha mabaya. Sasa Biblia inasema nchi ilikuwa na sifa mbili mwanzoni. Nchi kwanza ilikuwa na ukiwa. Jambo la pili, nchi ilikuwa na utupu. Alafu matokeo yake giza likatanda. Maana yake ni nini? Tafsiri yake, nchi inawakilisha maisha. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo 12:1 hadi 3 utasikia habari za Ibrahim, Mungu akimwambia toka katika nchi yako. Maanake nchi yako inawakilisha maisha yako. Sasa kuna watu wanapitia katika nyakati hizi. Kwanza, nchi kuwa na ukiwa, maanake ni maisha yasiyo na kampani. Kuna watu hawana kampani kwenye maisha yao. Mungu akupe neema, Mungu akupe kampani, tena kampani nzuri, watu wema watakao kushika mkono. Usio na kampani ya majambazi, kampani ya wezi, kampani ya vibaka, kampani ya wazinzi, kampani ya watu waovu ambao watakupotosha. Lakini Mungu akupe kampani nzuri, usiwe mkiwa. Lakini jambo la pili, kuna watu wanaishi maisha ya utupu. Utupu ni kukosa kitu. Unaishi kwa shida, huna chakula, huna hela, huna mwelekeo. Umekaa hapa mjini au vijijini, umejaribu kufuga, unalima, unafanya biashara, mambo hayaendi. Wengine hata nyumbani kwake hata stuli hana, maanake huna kitu. Nchi yako, maisha yako hayana kitu. Na matokeo ya kuwa na hivi vitu viwili, kuwa mkiwa na kuwa mtupu, ni giza kutanda kwenye maisha yako. Mtu ambaye ni mkiwa, mtu ambaye hana kitu, maanake hana future, hajui kesho itakuwaje, baada ya miaka 5 10 itakuwaje, ili mradi tu anaishi kwa imani nyingine wanasema inshallah, manake unalokutana nalo ndio hilo hilo, umekula sawa, ujala sawa, lakini hayo sio maisha ambayo Mungu alikupangia. Ni lazima uone future yako, ujue kwamba baadaye nitakuwa na nyumba, nitakuwa na gari, nitakuwa na maisha mazuri. Sasa Mungu akupe neema, ukiwa uondoke, utupu uondoke, na hilo giza liondoke. Na ndio maana ukisoma mstari wa 3 Mungu analeta suluhisho. Mungu akasema na iwe nuru. Nuru inawakilisha ufahamu, nuru inawakilisha akili, nuru inawakilisha maarifa. Maanake ukiwa na ufahamu juu ya nini nifanye, ukiwa na maarifa, maarifa yanakusaidia ufanye vitu kwa ubora, na unapofanya vitu kwa ubora, ubora unavutia watu. Na watu wanapokuja hawaji mikono mitupu. Watu wanapokuja wanakuja na zawadi. Jifunze habari za Yesu alipozaliwa. Mamajusi waliposikia amezaliwa walibeba zawadi kwa sababu mfalme amezaliwa. Kwa hiyo ukiwa na nuru kwenye maisha yako, ile nuru inang'aa. Unachokifanya kwenye biashara, sio ili mradi unauza na kununua, unafanya kwa uzuri ili hiyo biashara ivutie watu. Kama uko ofisini unafanya kazi mpaka unapendwa na bosi, unaongezwa cheo, unaongezwa mshahara, maisha yanakwenda. Hiyo inaitwa ni nuru. Katika jina la Yesu ninatabiri nuru iwe katika maisha yako, nuru ionekane kwenye ndoa yako, nuru ionekane kwenye kazi, nuru ionekane kwenye huduma yako, nuru ionekane unapoingia na kutoka, unapolima, unapofuga, iwe na nuru kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na Mungu akubariki. Amen, amen.